Je, katika miaka 5 inayokuja serikali ya Samia Suluhu Hassan, serikali ya CCM ikipewa ridhaa ya kuongoza tena inataka kufanya nini? La kwanza, kwa kutambua umuhimu wa huduma za afya kuwafikia watu karibu zaidi, tunakwenda kujenga vituo vipya vya kisasa vya afya vitatu. Lakini vile vile tunakwenda kujenga zahanati nzuri nyingine mpya 4. Lakini vile vile kwa kutambua watoto wameongezeka, shule mbili mpya za msingi zitajengwa na madarasa 131 yataongezwa. Lakini pia katika sekondari zetu madarasa mapya 26 yatajengwa. Lakini pia mradi wa umeme wa Kibeta ambao unahudumia Bukoba mjini na Bukoba vijijini utaimarishwa na kuongezwa nguvu ili huduma ya umeme ifike kwa kila mwananchi wa Bukoba. Lakini vile vile katika eneo la biashara, jengo la abiria litajengwa la kisasa katika stendi yetu ya Bukoba. Lakini vile vile soko, eti mwenyekiti wa wilaya, ile soko ambacho kimebaki kwenye soko ni kitu gani? Kwenye soko nini kimebaki muhimu? Kuendeleza ujenzi. Mwenyekiti anasema tunachotakiwa ni kuboresha zaidi hatua iliyofikia sasa kutoka ilivyokuwa mwanzo. Nyinyi huko mnasemaje? Nini? Ndio wewe mama hapo, wewe mama mwenye kilemba cha kijani, nguo ya kijani, ndio tukupe maiki useme. Hebu mpe mmoja, kuna jambo zuri anataka kusema huyo. Hospitali yetu ya manispaa imeboreshwa kuliko wakati mwingine wowote. Uongo kweli? La pili, vituo vipya vya afya viwili vimejengwa. Uongo kweli? Tatu, zahanati mpya mbili zimejengwa. Uongo kweli? Nne, shule za msingi 4 mpya zimejengwa pamoja na madarasa 98. Uongo kweli? Sekondari mpya 3 pamoja na madarasa 154. Uongo kweli? Lakini vile vile limejengwa tanki la kuhifadhi maji lita 500,000. Uongo kweli? Lakini vile vile mtandao wa maji safi na salama umeongezeka kutoka kilomita 376 mpaka kilomita 811. Ongezeko hilo la mtandao wa maji safi na salama limesababisha idadi ya watu wanaopata maji safi na salama wa Bukoba mjini kutoka asilimia 85 miaka mitano iliyopita kufikia asilimia 93 sasa hivi. Lakini vile vile kipekee niwapongeze kwa kushirikiana na serikali kwa kukuza sana kilimo. Kilimo Bukoba mjini kimeimarishwa sana. Katika kipindi kifupi cha miaka 5 serikali imeweza kutoa maafisa ugani 41, lakini huduma za ugani kwa wakulima wetu ziliweza kuwafikia wakulima 4,300, 4,300. Lakini vile vile katika swala la nishati, watu wa Bukoba mjini karibu kila kaya inakaribia kuwa na umeme, kila kaya inakaribia kuwa na umeme. Lakini vile vile kuna mita karibu 500, kuna mita karibu 500 za barabara, taa za barabarani, taa za barabarani. Tena hii habari ya taa za barabarani imeniuzi kidogo, kwa sababu kwetu Songea hazipo. Na wivu eti. Lakini vile vile katika kuboresha barabara zetu za maeneo mbalimbali ya Bukoba mjini, katika miaka 5 ijayo iliyopita zimetumika zaidi ya shilingi bilioni 8, zaidi ya shilingi bilioni.
8. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba kwa miaka 5 iliyopita mambo muhimu ya watu wetu, miundombinu, afya, elimu, ukuzaji wa kilimo, kuzingatia mambo ya mifugo, yote yamepewa kipaumbele cha kipekee na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya kuyamaliza hayo yote na mengine mengi ambayo sijayataja, je, katika miaka 5 inayokuja serikali